Shauri la wasio haki, wala hautasimama katika njia ya wakosaji, wala hautakaa barazani pa wenye mizaha, kwa maana wewe unamtegemea Mungu. Hebu uelewe neno linavyosema. Anasema hivi, mtu wa namna hii, kwa sababu moyoni mwake ameazimu kumtegemea Mungu, ameazimu kwamba hata yeye mwenyewe hatajitegemea, anayo sheria ya Bwana, analitafakari neno lake usiku na mchana. Amesema sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mtu ambaye wanadamu sio tumaini lake, hawazi habari zao, anawaza habari ya Mungu, anamuwaza Mungu. Wakati wa mwingine hata tukiwa kwenye maombi bado tunamkosea Mungu. Uko kwenye maombi lakini unawaza shida yangu hii itaondoka kwa kukopa kwa fulani, shida hii itaondoka kwa kwenda kumwambia mtu fulani, wakati bado Mungu hajakujibu, Mungu hajasema na wewe kuhusu hayo maombi. Tayari wewe umeshaanza kujitengenezea namna ya kuondoka kwenye shida. Ndio maana huoni mkono wa Mungu, kwa sababu ikiwa wewe unawaza habari za watu na umeweka tumaini lako kwa watu, hutalisikia shauri la Bwana. Lakini yeye anayemtegemea Bwana haendi kwa shauri la waongo, haendi kwa shauri la wasio haki, yeye anaenda kwa shauri la Bwana. Wakati wengine wanataja magari, wakati wengine wanataja farasi, yeye analitaja jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu huko ndiko alikoweka tumaini lake. Biblia inasema mtu wa namna hiyo atakuwa sawa na mti uliopandwa kando ya maji, unazaa matunda yake wakati wa majira yote, wakati mzuri na wakati usio mzuri. Unazaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mtu anayemtegemea Mungu, kila alitendalo litafanikiwa. Mtu anayemtegemea Mungu, kila alitendalo litafanikiwa. Mtu anayemtegemea Mungu, kila alitendalo litafanikiwa. Unamtegemea Mungu, utafanikiwa tu. Katika kila jambo unalolifanya utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nasikiliza mafundisho ya mtumishi wa Mungu mmoja. Huyo Mungu alimuuliza swali wakati akiwa kwenye maombi. Akamwambia, jaribisha kupeleka jicho lako moja juu na jicho lako lingine upeleke chini. Alivyosema, akajaribisha akaona haiwezekani, akamwambia siwezi. Nikiangalia juu mpaka na jicho lingine linaangalia juu, nikiangalia chini na jicho lingine linaangalia chini. Kwa ndipo Mungu akamwambia, haiwezekani kunitegemea mimi wakati huo huo unawategemea wanadamu. Huwezi ukauona msaada wa Mungu wakati jicho lako lipo kwa watu. Unawawaza watu fulani fulani anaweza kawa msaada kwangu. Hapo inaonyesha bado hujamwangalia Mungu. Ukiweka tumaini lako kwa Mungu, yeye Mungu atakufanya sawa na mtu uliopandwa kando ya maji, ambao unazaa kila wakati, na kwa maana hiyo kila unalolifanya litafanikiwa. Hiyo ni moja ya faida ya kumtegemea Mungu. Kila unalolifanya litafanikiwa. Nitaruka mistari hiyo mingine, tuangalie mstari wa 6. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana anaijua njia ya wenye haki. Wewe kwa kuwa ni mwenye haki, njia yako ni njia ya imani.
Njia yako ni njia ya damu ya Yesu. Njia yako ni njia ya jina la Yesu Kristo. Unategemea nguvu ya Mungu. Lazima utafanikiwa. Lazima utastawi. Tutaendelea kuangalia Zaburi tena ya 23. Biblia inasema katika Zaburi ya 23, nitasoma tu mstari wa kwanza, halafu nitasoma mstari wa 6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Endapo nimemfanya Bwana awe mchungaji wangu, maana yake nimeamua kumtegemea Mungu. Maana hapa neno la Mungu linazungumza juu ya kondoo, ambao hao kondoo wana tabia ya kumtegemea Mungu. Wana tabia ya kumtegemea Mungu 100 kwa 100. Yaani kondoo ana tabia ya kumtegemea mchungaji wao 100 kwa 100. Hata usiku usiku huwa hawaoni vizuri. Wanamtegemea mchungaji wao kujua njia. Wao wanategemea masikio yao tu. Kwa hiyo kumfanya Mungu awe mchungaji wako, maana yake unasikia sauti yake tu. Maana yake unamwambia mimi sijui jema na baya, wewe ndio unayejua jema na baya katika maisha yangu. Niongoze e Bwana. Utauona mkono wa Mungu ukikuongoza. Utauona wema wa Bwana ukikuongoza. Utaiona neema yake kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hili ni neno unalotakiwa kuwa unaitamkia nafsi yako kila siku. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sitamwacha Bwana, kwa sababu wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote. Ndiyo maana wakati wengine wanataja magari, wanataja farasi, mimi nitalitaja jina la Bwana, kama ambavyo imeandikwa katika Zaburi ya 20. Neno la Mungu linasema, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Wakati hawa wengine wanaotegemea nguvu zao watakuwa wameinama na kuanguka, sisi tutakuwa tumesimama na kuinuka. Unaona, kwa maana Bwana yeye atamwokoa mfalme, naye huwa anatuitikia siku tuitayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Kwa hiyo nitaitegemea nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nitategemea maongozi yake. Kwa hiyo nitategemea nguvu yake. Kwa hiyo nitalitaja jina la Bwana. Kwa hiyo nitasikia Mungu anasemaje kwa habari ya mambo yangu na mustakabali wangu. Hapo ndipo namtegemea Bwana. Na kwa kuwa namtegemea Bwana, lazima kila nilifanyalo litafanikiwa. Daudi mfalme, Biblia inataja wazi, kila alikokwenda alifanikiwa. Kila alikokwenda alifanikiwa. Kwa sababu bado niko mdogo, niko shule, ninafanikiwa shuleni. Sasa nimetoka shuleni, niko ajirani, huko kwenye ofisi ninafanikiwa. Nimeona niache kazi, nifanye shughuli zangu, huko niko kwenye biashara zangu na kwenye shughuli zangu ninafanikiwa. Kila niendako ninafanikiwa. Nimejua sasa kumbe natakiwa kuwa kwenye huduma, naanza huduma, na kwenye huduma nako ninafanikiwa. Kila nilifanyalo ninafanikiwa kwa sababu nautegemea mkono wa Mungu. Siitegemei nini? Nguvu yangu. Sitegemei mkono wa Bwana wa wanadamu, na utegemea mkono wa Mungu.
Hiyo ndio maana ya kuitegemea nguvu ya Mungu, na hicho ndicho hutokea kwao waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anayemtegemea Mungu ni mtu wa namna gani? Mtu anayemtegemea Mungu kwanza kabisa anapenda kuomba, kwa maana anajua bila kuomba yeye hataweza. Anatafuta uwezesho wa Mungu kwa maombi. Mtu anayemtegemea Mungu ni mtu wa namna gani? Ni mtu anayeomba maombi ya kawaida, maombi ya mfungo, maombi ya mkesha. Na kwa sababu anaomba, roho yake itakuwa na hamu ya neno. Kwa kila wakati analisikiliza neno, kwa sababu yeye ni kondoo kwa Mungu. Haoni vizuri, lazima aonyeshwe njia. Anamtegemea Mungu kwa kila jambo. Mungu ndiye anayejua kitu sahihi, kwa hiyo anamtegemea yeye. Iwe ni kwa kuoa au kuolewa, anamtegemea yeye. Iwe juu ya biashara nzuri au mbaya, ni ipi, anamtegemea Mungu. Kwa kila jambo anamtegemea Mungu. Kwa hiyo lazima asome neno, lazima atafakari neno. Mtu anayemtegemea Mungu ni mtu wa namna gani? Ni mtu anayehudhuria ibada, kwa maana anajua huko ndiko anapopata uwezesho. Na mtu anayemtegemea Mungu ni mtu wa namna gani? Ni mtoaji. Ukiona tu mtu huwa hatoi, akawa na visingizio kwamba hana, mtu wa namna hiyo anaitegemea nguvu yake mwenyewe, anajitegemea mwenyewe. Biblia inasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake, na hukutegemeza toka Sayuni. Kukutegemeza kwa sababu umemtegemea. Lakini anakufanyaje hivyo? Kwa sababu anazikumbuka sadaka zako zote na kuzikubali dhabihu zako. Hivyo ndivyo anavyosema, na kwa maana hiyo anakujalia kadiri ya haja ya moyo wako. Ukimtegemea Mungu manake utaomba. Ukimtegemea Mungu manake utasoma neno. Ukimtegemea Mungu manake utakuwa mtoaji. Kwa nini unatoa? Kwa sababu huitegemei mali, unamtegemea Mungu, ila unaitumia mali kumtumikia Mungu. Unaitumia mali kusababisha Mungu aone unavyomtegemea. Huoni shida kumtolea Mungu kikumi. Huoni shida kumtolea Mungu dhabihu mbalimbali. Madam roho yako imeshawishika natakiwa kutoa, hauoni shida kuachilia. Na watu wanaofanya fedha zisitawale maisha yao, wakaonyesha upendo kwa Mungu, Mungu huwa anawaitikia kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo utaona wakati mahali pengine ambapo wewe unaona wengine watakuwa hawaoni. Wakati wewe mahali hapo unapata msaada, wengine hawatapata msaada, kwa kuwa wewe umejua kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anayemtegemea Mungu ni mtu ambaye yeye saa zote analitafakari neno la Mungu na hajichanganyi na wanadamu kwa ajili ya kutafuta msaada wao. Yeye akiwa na watu ni Injili. Hivyo umeshawahi kujiuliza kwa nini Biblia imetaja habari ya silaha za Bwana? Na moja ya silaha ni viatu. Vingine vyote viko juu ya ardhi, ila viatu ndio vinavyokanyaga ardhi, ikimaanisha kwamba mahali pamoja tu tutakutana na watu wa dunia ni pale tunapozungumza nao neno la Mungu. La sivyo, dunia imefungwa kwetu, hawatuhusu na sisi hatuwahusu. Tukikutana nao, tukutane nao kwa Injili, tuseme nao habari za Yesu, tuwashuhudie wema wa Mungu, tuwashuhudie habari za Yesu.
Hivyo ndivyo tumeambiwa tushirikiane nao wasio katika Mungu. Lakini namna nyingine yoyote, huyu mtu anayemtegemea Mungu hakai katika baraza la wenye mizaha, hashiriki nini? Amesemaje hapo kwenye Zaburi namba 1? Amesema Zaburi ya kwanza, amesema haendi katika shauri la wabaya, la wasio haki, hasimami katika baraza la wasio haki. Huyo ndiye mtu wa Mungu anayemtegemea Mungu. Ni msichana anataka ampendeze Mungu, hawezi kumpendeza Mungu huku anatafuta shauri la shangazi, anatafuta shauri la mama yake, rafiki yangu fulani, na hajaokoka. Atampa tu mashauri ya kwenda katika dhambi. Unamsikiliza mshauri wa huko mnakofanyia kazi, lakini unajua hajaokoka. Utapata shauri kwake lipi? Ndio mimi huwa nawashangaa hata watu wengine. Unajua kabisa huyu mtu imemshinda ndoa, ndoa imemshinda, lakini eti unaenda kuuliza ushauri kwake. Unataka na wewe uachike? Mtu alishawahi kuolewa lakini akaachika. Atakupa ushauri wa ndoa wa namna gani? Mtu hajawahi kuolewa toka amezaliwa na sasa anakaribia kuzeeka. Atakupa ushauri gani kuhusu ndoa? Kinachomfanya asiolewe mwingine ndicho atakachokuwa anakuambukiza wewe. Uwadharau wanaume, uanze kumdharau mwanamume wako, na mwisho ndoa itavunjika. Ni kweli wako wengine wanachelewa kuolewa kwa sababu zingine, lakini kweli kabisa kuna wengine wanachelewa kuolewa kwa sababu ya jeuri walionayo moyoni. Kwa sababu mwanamume hatamwoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, hatamwoa mwanamke kwa sababu ya vile anavyoonekana, ila anamuoa kwa vile anavyojisikia akiwa naye. Kujisikia maana yake nini? Sio kwamba amempa mwili wake. Kujisikia maana yake ni kwamba anasikia heshima, anaenziwa anapokuwa karibu na wewe, anapokusikiliza unaongea na unapofanya vitu mbalimbali. Lakini wengine wanapotokea hawa kaka zenu wanaotaka kuwa waume zenu, namna unavyoonyesha, anaona hahitajiki, anaona hathaminiwi. Hata kama alikuwa na maono, hayo maono yanapotea, kwa sababu vile anavyojisikia mbele yako ndivyo atakavyoamua kukufanya kuwa mkewe. Lakini anaona mfululizo na maneno ya dharau, anaona mfululizo na namna ya kutenda inayodhalilisha mtu wa kiume. Hawezi kuwa karibu na wewe, hawezi kuwa rafiki, na kwa hiyo unaweza ukajikuta unakuwa na tatizo. Sasa mtu wa namna hiyo ndipo aanze kumshauri mtu mwenye mume. Ataanza tu kukwambia wanaume wenyewe hawa wananyanyasa, hawa wenyewe hawaeleweki, sijui nini, na utaanza kumuona mume wako hivyo. Lakini Mungu hakuumba toka mwanzo mwanamume akae peke yake, na Mungu hakuumba toka mwanzo mwanamke akae peke yake. Mungu ameumba kwamba mwanaume atakaa na mwanamke. Si vema mtu huyo akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akasema mwanamume atamwacha baba na mama, aambatane na mkewe, na hawa wawili hawatakuwa wawili tena, bali mmoja. Ndivyo Mungu anavyosema. Kwa hiyo kumtegemea Mungu kutakuzuia usikae kwenye shauri la wabaya. Uko shuleni hautakaa na wanaoiba mitihani.
Uko kazini hautakaa na watu wafisadi wanaoiba mali ya bosi wao. Uko kanisani hautakaa na watu ambao wao ni upinzani wa kanisa, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Unamtegemea Mungu. Unamtegemea Mungu, maana yake unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya malaika waliohudhuria ibada hii na kwa ajili ya umati wa wote waliokuwa wananisikiliza na wewe uliokuwa unanisikiliza kwenye mtandao. Nimekuwa nikizungumza juu ya umuhimu wa kumtegemea Mungu na ni nini maana yake kumtegemea Mungu. Nimezungumza maneno haya si yangu, ni maneno ya Mungu. Nami namwamini Bwana hata kuacha ulivyokuwa. Utafanikiwa darasani, utafanikiwa kwenye nyumba yako, utafanikiwa kwenye shughuli zako, utafanikiwa kwenye biashara yako. Anza kumtegemea Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako. Kama unamtegemea Mungu, maana yake lazima utaendelea kuwa mwombaji. Na kwa sababu hiyo utalitafuta neno la Mungu wewe mwenyewe kwa kulisoma na kwa kwenda mahali ambapo linazungumzwa, ili likuwezeshe kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hakuna kisichowezekana kwake yeye anayemtegemea Mungu. Hakuna kilicho kigumu kwake yeye anayemtegemea Mungu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa wa thamani ambao wamelisikia neno lako jioni ya leo. Mungu wa majeshi uwasaidie. Wema wako kawaambate na usiwapungukie. Ni kwa jina la Yesu. Asante Baba. Asante Kristo. Amen. Mungu akubariki. Na kama umekuja na sadaka yako, basi unaweza kumtolea Mungu. Tumemaliza ibada yetu siku ya leo. Mungu akubarikie sana. Amen.